Outside Limuru Market in an attempt to keep off bees that attacked them for the better part of the afternoon. Majority of the traders were shocked since they had never witnessed such an incident at their place of work.
Hiyo nyuki ndio ikaingia kwa soko, ikatuhangaisha, ikatuhangaisha, ikabidi tutoke nje ya soko, ndio tukahakikisha hii kitu inaitwa migushoki ndio ikatoka, lakini wengi wameumia. Unaona kama ule si amedungwa nini, amedungwa nini, amedungwa uso.
Imekuja tu once hii masaa saa 8 zimeanza kuchapa watu bure, kukimbiza watu. Tunapata tu hata ujaziuliza kitu unasikia tu umeumwa huko. Imepigwa tu hapa. Yeah. Lakini tumejaribu kupigana nazo sasa, lakini sasa zimetulia, zimeisha.
Several traders were stung and left with visible marks from bees attacks, while many struggled to understand what triggered the swarm and where it came from.
Sasa imesimama, sasa ndio watu wanaingia. Tumeakisha moto, tukatumia vipira zingine tunachomanga hapa na ndio imetusaidia nyuki zikaenda.
Mtu alikuwa anaelewa. Zimekuja tu zenyewe, zimejaa huku, zimeanza kukimbiza watu kwa barabara, ndani ya soko, kwa maduka, kila mahali. Zimehangaisha watu sana.
Sasa si masaa ya saa 7, sijui ni saa ngapi, mimi nikakuja kuketi hapa. Mimi nikapata tu nimevamiliwa. So hali ya kujikinga zikanidunga.
Beside sting pain from bees, traders were left counting huge losses after the incident disrupted the market, with both vendors and their clients fleeing from the market.
Haribika kabisa juu kwanza kulisimama hadi customer wakatoka kwa hoteli hawakuli, wakapotea kwanza.
Eventually, the bees were driven out using smoke from fires lit in every corner of the market, and traders resumed their normal course in the evening hours. The origin of the swarm of bees remains unknown, and those who witnessed the incident were left with many unanswered questions about what happened in their market. Njau Kinuthia, K24, Kiambu.